Niko naye Nana leo kwenye page 1 ya Amplifier. Nana, ufafanuzi ukoje?
Ndio.
Watu wanakuona kama unawapa pressure sana vijana, unawapa pressure wanawake wajione kwamba wanaume wenye hela hawafai, wanaume ambao hawana hela hawafai.
Mm.
Frida, yaani unajua ndio pressure iliyoko kwamba she's right.
Ndio. Tuseme hawafai, wanawafaa watu ambao wanawafaa.
Hivi dunia ina wanawake wangapi? Dar es Salaam kuna wanawake wangapi? Turudi nyuma kidogo, takwimu inasemaje? Wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Kabisa.
Mimi mmoja tu nimesema siwezi kuwa na mwanaume niliyemzidi kipato, aidha kipato chetu kiwe sawasawa au awe amenizidi kipato. Shida ni nini jamani?
Wana
Sio ukatafute huko mwanamke ambaye una kipato naye sawa.
Ndio.
Mimi nimechoka. Yaani kwa wanawake da, takwimu inasema wanawake da ni wengi kuliko wanaume. Mimi mmoja tu nimesema siwezi kuwa na mwanaume ambaye nimemzidi kipato. Si ukatafuta wengine huko ambao wewe wanakubali. Kuna wanawake wengi jamani wanaosema kabisa kwamba mimi naweza kuwa na Benten, mimi naweza kuwa na mwanaume ambaye nimemzidi kipato. Kwani mimi peke yangu nikiwa tu nimeamua hivyo ni kosa gani?
basi kila mtu kaongea lake. Nafikiri labda watakuwa wakuelewa maana yako kubwa. Wengi wakawa wanajadili kwenye ile milioni moja milioni moja, hawakuzingatia sana engo ya kusema kwamba huwezi, yani.
No, wanajaribu kukaza fuvu. Vile ukisikiliza video yangu nimesema kabisa, nimeelezea vizuri na kusema sio kwamba wanaume wanaolipwa milioni 1 sio wanaume, hapana, na wao ni wanaume. Lakini kwa upande wangu haya ni maono yangu, haya ni mawazo yangu. Mimi nadhani mwanamke akimzidi mwanaume kipato wanakuwa na malengo mawili tofauti, na mwanaume anaweza kuona kama anadharaulika. Yaani ile video imebidi mimi mwenyewe tu binafsi niirudie kama mara 10 kwamba kwani nimekosea wapi? Mbona nimeelezea vizuri kwamba mimi huu ni mtazamo wangu. Just wewe huoni kama ni sawa, haimaanishi mimi siko sawa.
Kweli kabisa.
Wewe umekaa mtazamo wako wewe. Jamani, tuwe na uhuru wa kuwa na mitazamo na maono. Maono yangu mimi personally, sijaongelea hata wanawake, sijaongelea dunia nzima. Nimeongelea mimi pati yangu mimi kwamba mimi binafsi nikiwa na mwanaume ambaye nimemzidi kipato ataona kama namdharau, kwa hiyo siwezi. Mwanaume ambaye mimi naweza kuwa naye tuwe tuna kipato sawa sawa, au yeye awe amenizidi mimi kipato.
Ndio.
Sasa hapo shida ni nini? Kosa ni nini? Na nimemalizia kwa kusema kwamba nashauri wanaume watafute wanawake saizi yao.
Unakosa.
Basi
Asante.
Kabisa.
kama wewe mwanamke wako anaweza kuwa na wewe na amekuzidi kipato, sawa, sio shida kuwa naye. Kama wewe mwanamke wako wewe anaweza ukawa, yani kwamba issue ni mimi najiongelea mimi personally. I am talking about me. Nimeulizwa swali mimi, najibu mimi. Mnanivamia, unanivamia nini? Na sikutaki, hauna kipato sawa na mimi. Mimi naweza kutembea na wanawake wanaume da nzima. Naweza kuwa na wanaume da nzima. Mimi binafsi sikutaki. Kama wewe unaingiza shilingi milioni 1, mimi naingiza milioni 5. Sikutaki.
Na
Tafuta mwanamke anayeingiza milioni 1 au 800,000. Mimi sitaki.